Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mipota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kina maana kuzua mijadala. Hii ni baada ya mwanadada dada wa taifa bana kutoka Marekani, hapa namzungumzia Mange Kimambi bana, kumpa makavu mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi. Hii ni baada ya Zuchu bana siku ya jana kwa moja interview ambayo amehojiwa na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, ameweka wazi kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana mahusiano yake na Diamond Platnumz baada ya yeye kufuatilia mahusiano yake ambayo yamevunjika, kwa maana kwamba tulisikia siku kadhaa zilizopita huko nyuma tulimsikia mwanadada Mange Kimambi bana alifunga ndoa na mzungu, lakini kulikuwa na rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Mange Kimambi bwana ameachika kwa huyo mzungu, na taarifa hizo zimekuwa hazijasambaa sana hapa nchini kwetu Tanzania kwa sababu huko Marekani bwana hakuna waandishi wa habari ambao wanarusha taarifa hapa kwetu Tanzania. Lakini ukweli ni kwamba mwanadada Mange Kimambi na yule mzungu wake bana ambaye alimuoa siku kadhaa zilizopita bana, ndoa yao imevunjikilia mbali. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza bidada Zuchu kumwambia kwamba anaacha kufuatilia mahusiano yake ambayo yamevunjika, ana kazi kufuatilia mahusiano ambayo hayamuhusu. Ni kitu ambacho amemwambia ni kwamba hata iweje atasumbuka na kusubiri sana, hawawezi kuachana yeye na Diamond, na wamekuwa wakiombana msamaha kila ambapo wanakosana. Hii ni kwa sababu wanafahamu ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa karibu kwa pamoja, na kitu ambacho wao wanatengeneza mazingira ya kutokugombana kwa sababu wanafahamu kuna jicho la mwanadada Mange Kimambi linawaangalia, jicho la usuda, kwa maana kwamba linatamani mahusiano yao yavunjike ili aanze kuandika habari kwenye Mange Kimambi app, lakini vile vile aanze kuzungumza kwa mitandao ya kijamii ya kwamba kile ambacho amekipanga kusema kwamba ameachanisha lao tayari kimetimia, na kusema kwamba hatasubiri sana, ni ngumu yeye na Diamond kuachana bwana. Baada ya kuzungumza maneno kama haya, mwanadada Mange Kimambi bwana kwenye moja ya caption ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram juu hiki ambacho kinaendelea, kiukweli imeonekana kama vile amechafuka sana juu ya mwanadada Zuchu bwana, kumwambia kwamba yeye ameachika baada ya kufuatilia ndoa yake. Amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia mahusiano yake, kwa maana kwamba kufuatilia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo yeye imeonekana kama vile hayamuhusu hivi. Kwa hiyo kitu ambacho ameandika mwanadada Mange Kimambi, kwanza kabisa ameonyesha kama vile amecheka na kumwambia kwamba naona umeamua sasa uzungumze baada ya kukaa kimya muda mrefu, lakini hiki ambacho umezungumza na imani kitakuja kukosti hapo baadaye, kwa sababu kile ambacho napanga ukifahamu, na mimi ni mtu mbaya sana endapo kama naamua kufanya langu, hakuna yule ambaye anaweza kunizuia, na ndio maana nilikataa urafiki na baadhi ya wasanii kutoka huko Tanzania, kwa maana kwamba nimekuwa nikiwaandikia habari kila siku ambazo zinanifanya mimi naishi maisha yangu. Sasa kwa hiki ambacho umekizungumza, basi tambua ya kwamba umeamua kutengeneza vita mpya. Mimi sio kama wewe ambaye hata mkute Diamond Platnumz na mamako kitandani wanadu uwezi ukamwacha Diamond. Mimi ninapoona mwanaume amenichanganya, basi muda huo huo huwa naachana naye, na wala sio wewe. Umekuwa ukipigwa matukio kila siku na Diamond Platnumz, lakini bado unaendelea kumng'ang'ania ukiamini kwamba Diamond ndio sehemu yako ya maisha, huku unashindwa kufahamu ya kwamba umri unazidi kwenda, unatakiwa utafute mwanaume wako sahihi ili uweze kuzaa naye. Fahamu ya kwamba Diamond hutaweza kuzaa naye hata siku moja, kwa sababu Diamond anafahamu ya kwamba wewe una maisha magumu sana na hawezi kuacha mbegu zake hapo kwako. Anaamini ya kwamba watoto wake watapata shida kwa sababu unategemea uwepo wake Diamond. Endapo kama Diamond atakufa, basi wewe hautokuwa na maisha tena. Ndio hicho ambacho Diamond akitaka. Usichokifahamu ni kwamba Diamond anapenda wanawake wenye pesa. Endapo kama atakufa, basi huenda watoto zake wataishi maisha mazuri, kwa sababu wamama ambao amezaa nao huwa watakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo usichokifahamu ni kwamba Diamond pana muda wote na saa yote anaweza akakuacha. Kinachokubeba hapo wewe kuwa kwa Diamond ni swala zima la ushirikina. Endapo kama utaacha ushirikina, basi na uhakika kwamba hautaweza kutoboa hata mwezi, lazima Diamond atakutimua hapo. Umekuwa ni mtu ambaye ukimng'ang'ania sana Diamond, licha ya kuwa anakupiga matukio kila siku, umekuwa uking'ang'ania. Bora ya mimi ambaye nimeolewa na kuachika, na mimi siwezi kuachika bwana, ila mimi nimemwacha yule mwanaume kwa sababu nimemwona ana mambo mengi. Mimi ndio nimemwacha kwa sababu mimi sitegemei maisha ya mwanaume bwana. Mimi nina maisha yangu na anaingiza pesa nyingi kuzidi hata wewe. Ili naamini uweze kuwa mimi, natakiwa nyinyi muwe kama sita hivi, wewe kama Zuchu ndio unaweza kunikuta mimi pesa ambayo naingiza kwa siku. Hiyo naomba chunga wa mdomo wako, na hicho ambacho umekizungumza kitakuja kukukost. Yaani maneno ambayo amezungumza mwanadada wa taifa hapa, anamzungumzia Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi juu ya hiki ambacho kinaendelea baada ya mwanadada Zuchu kufunguka kumwambia mwanadada Mange Kimambi anaacha kufuatilia mahusiano yake ambayo amevunjika. Amekuwa kila siku akifuatilia mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond ambayo hayamuhusu.
Kwa maana kwamba inatakiwa awaache wapumzike, na kile ambacho nahisi ya kwamba Diamond na Zuchu wataachana, kitu ambacho amemwambia mwanadada Zuchu ni kwamba atasubiri sana, yeye na Diamond ni ngumu sana kuachana. Ndio maana kila wanapogombana huwa wanawahi kuombana msamaha, kwa sababu wanafahamu ya kwamba kuna jicho la usuda ambalo mwanadada Mange Kimambi analiangalia kwenye penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, na amemwahidi ya kwamba Diamond lazima atamzalia, lakini vile vile amemwahidi ya kwamba lazima atafunga ndoa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wote tunakaa kusubiri hiki ambacho amekiahidi mwanadada Zuchu baada ya kumwambia makavu mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu amekuwa akikaa kimya muda mrefu kama vile anaona sasa anamtawala, na ndio maana ameamua sasa naye aoneshe makucha yake ya kwamba ana uwezo wa kuongea, sio yeye tu peke yake mwenye uwezo wa kuongea kwenye media, hata yeye mwenyewe mwanadada Zuchu ana uwezo wa kuongea, simuone amekaa kimya basi akamdharau. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na ni vita ambayo inaendelea baina ya Zuchu na mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba Mange Kimambi anapiga vita mahusiano ya Zuchu na Diamond, lakini Zuchu amekuwa akiyatetea mahusiano yake kuendelea kuwa kwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba imeonekana kama vile mwanadada Mange Kimambi anataka kumrushia ndege wake mwanadada Zuchu ambaye amemtafuta kwa muda mrefu sana. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambayo nimekusogezea hapo mpenzi wangu wa media kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana amemjibu bidada Zuchu juu ya kile ambacho amekizungumza, kumwambia kwamba anaacha kufuatilia mahusiano yake ambayo yamevunjika. Amekuwa ni mtu ambaye akifuatilia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo hayamuhusu, na hata kama itatokea wataachana, yeye hataweza kupata faida yoyote. Mbadala wake atazungumza tu kwenye media zake, atazungumza tu kwenye hiyo hapo yake ya Mange Kimambi hapo, lakini vile vile ita expire bwana. Ni bora awe na nidhamu na adabu, au afuatilie mahusiano mengine na wala sio ya Diamond na Zuchu bwana. Kwa hiyo kwa kile ambacho alizungumza Zuchu, Mange Kimambi amekuja kumjibu baada ya hayo ambayo anaendelea kupitia kijamii na kumwambia kwamba amekuwa akimng'ang'ania Diamond ambaye amtaki, na hiki kinachomfanya yeye kuendelea kuwepo pale Wasafi ni swala tu zima la ushirikina. Endapo kama wataacha ushirikina wao yeye na mamake, basi watatimuliwa mara moja pale Wasafi, na Diamond atabaki peke yake na atapata mwanamke ambaye anaendana na Diamond. Amekuwa ni mtu ambaye aking'ang'ania huku mamake mkwe akiwa hamtaki, lakini yeye amekuwa akiforce kuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Mange Kimambi kupiga vita mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, unahisi kwamba kuna sababu zozote kweli za mwanadada Mange Kimambi kufuatilia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu? Na unadhani kwamba endapo kama Zuchu na Diamond wataachana, mwanadada Mange Kimambi atapata faida gani? Drop your comment hapo chini tutakutana na video. Hope mmeenjoy mambo yamefikia. Fahamu kwamba mwisho update bana ndio mwanzo zingine kazi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Kwa hiyo tunakuomba wewe mpenzi wa Bio Media, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya ifuatayo sasa: bonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana ulikuwa nami mazima tumefikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.